Fungua kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 20. Neno la Mungu linasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Tunapozungumzia maombi ya rehema, maombi ya rehema yamebeba nguvu kubwa sana, kiasi kwamba usipoanza kwa maombi ya rehema, usipoanza kwa lango hili la kwanza la maombi ya rehema, malango mengine yote ya kimaombi hayawezi yakafunguliwa na hayawezi yakajibiwa. Kwa sababu tunapozungumzia maombi ya rehema, tunazungumzia kwa habari ya utakaso. Tunazungumzia kwa habari ya wewe kusamehewa dhambi zako na Mungu kukubadilisha. Kama ulikuwa mwekundu kama bendera, akubadilishe uwe mweupe kama sufu. Kama ulikuwa mwekundu kama damu, akubadilishe uwe mweupe kama theluji. Kwa hiyo maombi ya rehema yanakusababisha wewe uanze kusikilizwa na Mungu. Kwa sababu ukisoma Biblia yako, neno la Mungu linasema sikio la Mungu si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yetu ndiyo yaliyotufarakanisha baina ya sisi na Mungu. Kwa hiyo dhambi ina uwezo wa kukutenganisha wewe na Mungu. Dhambi inasababisha Mungu asiyasikie maombi yako, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu hayasikii maombi ya wenye dhambi. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu hayasikii maombi ya wenye dhambi. Shike mkono mwambie Mungu hayasikii maombi ya wenye dhambi. Mgeukie na mwingine mwambie Mungu hayasikii maombi ya wenye dhambi. Kwa hiyo dhambi ni mzigo mzito kuliko mizigo yote unayoijua hapa duniani. Kwa sababu pasipo dhambi hakuna ubaya wowote ule unaoweza kuonekana hapa duniani. Dhambi ni chanzo. Dhambi ni mlango wa mabaya yote unayoyajua hapa duniani. Magonjwa yanatokana na dhambi. Laana inatokana na dhambi. Vifungo vinatokana na dhambi. Dhambi ikizuiliwa, mabaya yote yamezuiliwa yatoke na yasikufikie tena kwenye maisha yako. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye hapa. Kama tuko pamoja, mpigie Bwana Yesu makofi ya sifa. Kwa hiyo dhambi ikiondolewa, kwa sababu dhambi ilikuwa ni chanzo, maanake dhambi ikiondolewa na yale yote yaliyokuja kwa sababu ya dhambi yanaenda kuondolewa kwenye maisha yako. Kwa hiyo lango hili la maombi ya rehema ni lango la muhimu sana. Kabla ya kumwambia Mungu chochote, lazima umwambie Mungu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisafishe, ninaomba unitakase. Hapo ndipo Mungu atakapoanza kuyasikia maombi yako, kwa sababu wewe uko safi. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Pigie Bwana Yesu makofi ya sifa. Kwa hiyo unakuta kuna mtu sasa anapoingia kwenye lango hili la kwanza, lango la maombi ya rehema, anapiga magoti. Sekunde 57 ameshamaliza kuomba maombi ya rehema. My God. Maombi ya rehema yanatakiwa yawe na nafasi kubwa kuliko maombi mengine yoyote. Kwa sababu dhambi ni jambo kubwa sana kuliko jambo lolote duniani. Dhambi ni jambo kubwa sana ambalo Mungu analichukia kuliko mambo mengine yoyote. Maana yake ni kwamba lazima umwambie Mungu akusafishe kwanza, akutakase kwanza kwa muda wa kutosha, na uwe na amani ndani ya moyo wako. Hapo ndipo utakapoanza kuomba maombi mengine, kwa sababu Mungu tayari ameshakusamea. Mgeukie nako muulize, huwa unaomba maombi ya rehema? Shike mkono muulize, huwa unaomba maombi ya rehema? Shike mkono mwambie, huwa unaomba maombi ya rehema?
Kwa hiyo unaona kuna watu wanaomba maombi ya rehema kwa muda mfupi sana kwa sababu bado hawana knowledge, hawana maarifa maombi ya rehema ni nini. Dhambi huwa inaleta mizigo, na ile mizigo inaweza ikatoka kwa mtu ikaenda kwa mtu. Let's say wazazi wako walifanya dhambi, na ile dhambi walioifanya ikaleta mzigo unaoitwa laana. Ile laana iliyoko juu ya wazazi wako sasa imeanza kufanya kazi kwako pia. Chanzo sio wewe, chanzo ni wazazi wako. Maanake unapokuwa unaomba rehema, usijiombee wewe mwenyewe rehema, waombee mababu zako rehema, waombee wazazi wako rehema. Ikiwa kuna mzigo wowote uliopokea kutoka kwao, ule mzigo uweze kuondoka kwa njia ya rehema. Sijui kama kuna mtu anaelewa hiki ninachokizungumza. Itegemea utampigia Bwana Yesu makofi ya sifa na shangwe. Kwa hiyo unapokuwa unaomba rehema, usijiombee wewe peke yako. Waombee wazazi wako, waombee mababu, waombee mabibi, hata kama wamekufa. Yaani hata kama wamekufa, dhambi zao na mizigo yao bado inaweza ikakufikia wewe. Na ndio maana kuna mwingine ukianza kumwombea mapepo yanalipuka, mizimu inalipuka, roho za mabibi zinalipuka. Inasema huyu binti huyu hawezi akaolewa kwa sababu mimi bibi yake sikuolewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo kuna mizigo inakuja sio kwa sababu ya uchawi, ila kwa sababu ya dhambi iliyoleta laana, iliyoleta vifungo, iliyoleta mabaya. Kupitia hiyo dhambi, hayo mabaya kutoka kwao yakaanza kukufikia na wewe. Maanake ni kwamba kabla ya kumwambia Mungu afanye chochote, lazima uanze kufanya clearance kwanza. Ufanye clearance ya maombi ya rehema juu ya mababu zako, juu ya mabibi zako, juu ya baba yako, juu ya mama yako. Hapo ndipo baraka na neema itakapoanza kuja juu yako, kwa sababu umefanya clearance kwa njia ya maombi ya rehema. Kwa hiyo lazima uanze ku take very serious maombi ya rehema, kwa sababu pasipo maombi ya rehema ni vigumu sana maombi yako mengine yoyote yale kusikilizwa.